Heyo, heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani, elimu na matukio mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani wengi tunamfahamu mwanadada Hamisa Mobetto, na kama haumfahamu basi acha leo nikujuze. Huyu ni msanii, mwanamitindo, mfanyabiashara, lakini mhamasishaji na influencer mkubwa sana kwa kizazi cha Tanzania. Ni mwanadada mwenye uthubutu ambaye amefanya mambo mengi sana ndani ya Tanzania. Wengi tumemfahamu katika video ya Diamond Platnumz ambayo ni remix ya Salome ambayo walifanya na Rayvanny. Hapa ndipo jina la Hamisa Mobetto lilipozidi kuwa kubwa sana, lakini alishaanza hustling zamani huko. Ikaja kumleta katika utambulisho zaidi mara baada ya wimbo huo ukazalisha mtoto ambaye alipata na Diamond Platnumz, ambaye mtoto huyo ikawa chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza Zari the Boss. Sasa bwana, maisha yakaendelea, Hamisa Mobetto akafanya mambo zake. Ishu nyingi amekuwa akichakarika huku na kule akiwa ambassador wa makampuni mbalimbali makubwa. Sasa basi, baada ya kuzinguana na Diamond, naye akajiingiza moja kwa moja kwenye muziki. Alianza akawa anafanya vizuri, taratibu akasogea, lakini alipata sapoti kubwa sana kwa baadhi ya wasanii mbalimbali. Sasa basi, miongoni mwa watu ambao Hamisa Mobetto amebahatika kukubalika kwao ni Rick Ross. Huyu ni msanii kutoka nchini Marekani, Rick Ross, ambaye ni msanii mkubwa sana. Of course ni mkubwa, hakuna mtu ambaye amfahamu Rich Forever. Kupitia interview ambayo ameifanya na Real Omi ama Omari Tambwe, Rick Ross alizungumza wazi kwamba baada ya kuulizwa kwamba ni kwa namna gani uhusiano wao ulivyokuwa mkubwa sana kati ya yeye pamoja na Hamisa Mobetto, yeye alichokijibu alisema there is a connection, kwamba je, kuna connection gani kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Alisema kuna muunganiko mkubwa sana ambao yeye kama Rick Ross ana mpango wa kumfanya Hamisa Mobetto awe mkubwa zaidi ya hapo alipo. Of course, shout out kwa Real Omi ambaye amefanya video ambayo of course alifanya interview kubwa sana na kali kupita kawaida. Anasema yeye alichokisema ni kwamba anaamini katika Hamisa Mobetto na anaamini kwamba Hamisa Mobetto atakuwa mkubwa zaidi. Sasa Hamisa naye amezungumziaje mara baada ya interview hiyo? Na ikumbukwe kwamba Rick Ross ameahidi kwamba atakuwepo Kilimanjaro ambako anaweza akastay hapo kwa zaidi ya wiki moja, na amesema ataweza kustay pamoja na Hamisa mwenyewe, ingawa Real Omi amesema anaweza kawa miongoni mwa watu ambao wakamuonyesha maeneo tofauti tofauti ambao Rick Ross anaweza akafanya mianya ya hapa na pale. Sasa akasema sawa, itakuwa ni vizuri zaidi, akauliza mpaka gharama. Sasa Hamisa Mobetto inaonyesha dhahiri wana jambo lao pamoja na Rick Ross. Sasa kupitia kwanza interview ambayo Real Omi ameifanya, wengi sana wameizungumzia of course, akiwemo mpaka msemaji mkuu wa serikali Mange Kimambi ambaye tunajua ni rafiki sana wa Hamisa Mobetto kwa sababu hapendani na Zari the Boss Lady, naye alizungumza lake. Kwa mfano, kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye pia huyu ni mwanahabari wa serikali, yeye aliandika hivi, alisema mdogo wangu Real Omi kongole, akimaanisha Omari Tambwe, akimaanisha hongera, kongole, kongole, kongole. Umefanya jambo kubwa sana kwa Tanzania. Haya ndiyo mambo natamani sisi wanahabari tuyafanye. Tunatakiwa kujivunia mambo haya. Anasema tutambe kwa kalamu zetu kujenga nchi, kuitangaza nchi, kuitetea nchi, kuwapigania Watanzania, kuvutia wawekezaji na biashara ili Watanzania wenzetu wanufaike kwa ajira. Na si ajira peke yake, wanufaike pia kwa pesa, maisha mazuri, michongo ya kimataifa, connections kubwa na mengine mengi. Anasema haiwezi kuwa sifa kama kalamu zetu tutazitumia kuleta tafrani, taharuki, uchonganishi, kuua uchumi kutisha wawekezaji, kuvuruga biashara na kupigia debe ajenda za mataifa mengine yanayotafuta kujinufaisha kutoka kwetu. Nimesema na narudia, kabla ya kuandika jambo lolote lenye madhara kwa Tanzania, tujitafakari kama ni sawa kuiharibu Tanzania ambayo Watanzania wenzetu wameijenga kwa jasho jingi na damu tangu uhuru. Ni vema kujiuliza swali kama hili. Lakini bado Gerson Msigwa akaendelea akasema, nawapongeza waandishi wa habari wenzangu wote tunaofanya wajibu huu vizuri. Tusichukulie poa na tutembee kifua mbele. Leo Rich Forever, akimaanisha Rick Ross, akija kuwekeza Tanzania, Watanzania wenzetu wangapi watanufaika? Ataitangaza Tanzania kwa mamilioni ya watu duniani wakiwemo watalii. Again, big up Lil Ommy, this stuff is fantastic. Umeupiga mwingi sana mdogo wangu. Keep it burning bro. Akimaanisha kwamba again, kwa mara nyingine tena, hongera Omari Tambwe Lil Ommy. Anasema umeupiga mwingi sana mdogo wangu. Keep it burning bro. Anasema endelea kupandisha joto. Anasema pia shukran kwa maidada Hamisa Mobetto, umetufaa kinoma noma. Hii ni bonge la connection, endelea hivyo hivyo. Akimpa pongezi Hamisa Mobetto kwamba kumleta ama kuwa jirani na Rick Ross imekuwa ni faida kubwa sana kwa taifa. Comments zimekuwa nyingi sana kwamba huyu mwamba pia kaupiga mwingi mno, nampa heko sana sana, natamani awe karibu hapa nimshike hata mkono wa hongera, King wa mahojiano Tanzania. Let's go Lil Ommy. Wengi sana wamepongeza hiyo interview ambayo ameifanya, lakini pia kwa namna ambavyo Hamisa Mobetto amejaribu kumvuta Rick Ross. Of course Rick Ross katika birthday ya mwanae ametoa zawadi ya mgahawa kwa mwanae, lakini pia ameweka wazi kwamba ana ndoto za kuwekeza zaidi nchini Tanzania. Hivyo Hamisa Mobetto ni jicho lake kubwa sana la yeye kumtizama. Anasema kwa sababu ni miongoni wa watu ambao Hamisa yeye kama yeye anawatizama. Na Hamisa alichokifanya yeye alishare interview ambayo Lil Ommy kaifanya na Rick Ross, interview kubwa kabisa inayoonekana katika screen hapo, huku kukiwa na akiweka Lil Ommy featuring Rick Ross, Be Your Own Boss, zikiwekwa brand kibao ambazo bwana Rick Ross anafanya nazo kazi. Lakini pia aliandikwa, oh, I'm truly honored. Thank you Richie forever. I appreciate the love. See you soon. Umeona kwamba alikubali kwamba anashukuru kwa appreciation ambayo Rick Ross ameifanya. Lakini pia amesema yeye kama yeye Rick Ross alichokifanya, anasema bwana Hamisa Mobetto alichokishukuru zaidi ni kwamba imekuwa ni heshima kubwa kwake, lakini cha ajabu na kilichokuja kuwaweka wengi ni alama ya ndege ambayo Rick Ross ameiweka katika comment yake, akimaanisha kwamba muda na wasaa wowote anadondoka Bongo. Nini maoni yako juu ya hili? Unampa ongera gani Hamisa Mobetto? Ungana nami katika video hii kwa kudrop comment yako hapo moja kwa moja, nasi tutajibu bila shaka, bila wasi, bila kuiacha popote pale. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, asante na endelea kuifuatilia Hatua TV. Kumbuka Hatua TV, we are with you everywhere.